Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, karibu tena kwa mara nyingine. Hii ni Lupogo TV na mimi hapa ni Daktari Isaya Lupogo, na hapa nipo nyumbani kwangu Chuo Kikuu Mzumbe. Chuo Kikuu Mzumbe leo kimeingia katika historia nzuri kabisa ya kusaini mikataba mikubwa. Moja ya mikataba mikubwa kabisa ya mradi wa HEET. Naamini mradi wa HEET si mgeni sana kwa kila mmoja nchini Tanzania. Kumbuka tu nikikupatia usuli kidogo, kwa Chuo Kikuu Mzumbe, mradi wa HEET umekipatia Chuo Kikuu Mzumbe pesa dola za Kimarekani milioni 21 kwa ajili ya sehemu kubwa kukarabati miundombinu ya Chuo Kikuu Mzumbe. Na leo kuna tukio moja kubwa kabisa limefanyika ambapo kampuni iliyoshinda tenda ya kutoa huduma ya ushauri wa kitaalamu katika usanifu na usimamizi wa miundombinu mipya Chuo Kikuu Mzumbe imesaini mkataba na Chuo Kikuu Mzumbe. Kampuni hiyo ni inaitwa Y&P Architect, ndo ambayo imeshinda tenda hiyo, na leo hatimaye management ya Chuo Kikuu Mzumbe imesaini mkataba pamoja na huyu mshindi, ambapo kampuni ya Y&P Architect ikiwakilishwa na mkurugenzi wake Bwana Mhandisi Yasin wamesaini mkataba leo. Ndo kama ambapo VC wakati mwingine ametania, amesema leo wamefunga ndoa kati ya kampuni ya Y&P Architect na Chuo Kikuu Mzumbe. Sasa moja kwa moja hebu tumsikilize huyu Bwana Leonard, yeye ni mtaalamu wa masuala ya miundombinu hapa Chuo Kikuu Mzumbe, akitudadavulia kwa kifupi kabisa kitu gani ambacho kitafanywa na kampuni hii.
Kifupi, mshauri elekezi ambaye tunaenda kusainiana naye mkataba ni kwamba ana majukumu yafuatayo. Kwenye huu mkataba ataenda kutusaidia kufanya designing ya majengo yetu mbalimbali pamoja na hizo miradi ambayo kama alivyosema mratibu tutakuwa ni miradi ambayo ni civil tunaita barabara za ndani, ukarabati wa mifumo ya maji safi, ujenzi wa mifumo ya maji taka pamoja na kutengeneza kizimba cha kutupia taka ngumu. Majukumu ya consultant makubwa ni kwamba atatutengenezea design ya michoro. Ile michoro itakuja kwenye presentation katika stages mbalimbali kama stages 4. Na kila stage itakapoletwa management yote na wahusika kwenye mradi tutakaa, tutaelezewa. Then kama kuna mambo ya kufanya maboresho tutamwelekeza consultant afanye maboresho. Ataenda tena, atakuja stage inayofuata mpaka atakapokamilisha document ambazo ni tayari kwa ajili ya kufanya tendering, kumpata contractor sasa.
Naam, huyu alikuwa ni Leonard, huyu ni infrastructure specialist. Sasa kidogo tumkaribishe sasa mratibu wa mradi wa HEET. Huyu mratibu wa mradi wa HEET lakini pia ni kaimu naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri, daktari na mhadhiri mwandamizi huyu kama si Profesa Tarajali, anaitwa Daktari Eliza Mwakasangula. Anatuambia nini kuhusu mradi wa HEET hususan leo siku ya kihistoria wanaposaini mkataba huu kati ya Chuo Kikuu Mzumbe na kampuni ya Y&P Architect.
Nafikiri watu wote tumekuwa tukifahamu mradi wa HEET na tumekuwa tukiuimba siku zote, na katika kila tunaposema tunasema kwamba 80%, asilimia 80 ya pesa zote tulizoletewa katika mradi huu ni kwa ajili ya infrastructure ya hapa Chuo Kikuu Mzumbe. Na management ilifanya tu uamuzi wa busara kuhakikisha kwamba hizi infrastructure zote, majengo yote yanajengwa hapa main campus. Kwa hiyo makamu mkuu wa chuo, nafikiri leo tunaenda kuweka historia ya tofauti sana katika Chuo Kikuu Mzumbe.
Kabla hatujamsikiliza mwenyewe sasa mwenye chuo chake Profesa William Mwegoha, tumsikilize kwanza naibu makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala Profesa Allen Mushi. Yeye pia Ana lipi la moyoni la kusema kuhusiana na tukio hili la leo la kusaini mkataba huu mkubwa kabisa?
Wenzangu walitangulia kusema leo ni siku ambayo ilikuwa inategemewa, iko kwenye ndoto kwamba tulikuwa tuna ndoto ya kuona siku ya leo ya kusaini. Mimi nasema ndoto yangu bado haijafika. Mimi ndoto yangu ni pale nilipoona grader linaingia site, linachimba pale. Tulipokishawapata wale macontractor wenyewe wajenzi. Ehe, tunaona vifaa vinaingia site. Na mimi ndoto yangu itakuwa imetimia. Kwa hivyo pamoja na vigelegele vyote hivi, ili ndoto itimie tunawategemea sana. Tunawategemea sana. Kwanza tunashukuru kwamba mmeshaanza kuona nini tunachokifanya mpaka mmeweza kureduce kwa mwezi mmoja na nusu. Hii project kama nilivyosema makamu mkuu wa chuo ni moja ya project ambayo kubwa sana za nchi nzima. Kuna wenzetu tayari wameshaingiza magreda site. Sasa hiyo sisi wanatuangalia na wameshatutishia kabisa kwamba nyie fanya mchezo hapa tunawanyang'anya hizi hela, tunawapa wengine. Sasa hatutaki tunyang'anywe hizo hela, tunawategemea sana ninyi ili hii kazi kweli ifike mahali pazuri.
Sasa ni wakati wa kumsikiliza mwenye chuo chake Profesa William Mwegoha, kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe, na huyu ndo kama mtendaji mkuu kabisa wa chuo hiki, akitupitisha kwa marefu kidogo na mapana kuhusiana na tukio la leo zuri kabisa la kusaini mkataba huu mkubwa kabisa. Kumbuka kama ambavyo VC au makamu mkuu wa chuo atadadavua hapo, takriban katika zile dola 21, milioni 21 tulizopewa, asilimia 78 zimeelekezwa kwenye tukio hili ambalo mkataba wake unasainiwa leo. Ina maana tukio la uboreshaji, swala la uboreshaji wa miundombinu. Tunaweza tukaona ni namna gani hafla ya kusaini mkataba wa leo unachukua asilimia kubwa sana ya mradi wa HEET kwa Chuo Kikuu Mzumbe. Huyu hapa anaitwa Profesa William Mwegoha.
Kama ambavyo wenzangu wamesema, leo ni siku ya kihistoria. Tunafahamu wote huu mradi ni mradi mkubwa sana. Kwa historia ya chuo chetu, nadhani hakukuwa na mradi mkubwa one single project kubwa ya namna hii ambayo inaenda kabisa kubadilisha sura ya chuo. Kwa hiyo kwanza tunashukuru serikali kwa sababu imeweza kutoa afford hizo fedha dola za Kimarekani nyingi kabisa milioni 21, lakini tunajua asilimia 78 ya fedha hiyo inaenda kwenye miundombinu. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika leo ni kati ya vitu very key vinachukua asilimia 78 ya fedha zote ambazo huu mradi wa HEET umepangwa kwa chuo chetu cha Mzumbe. Tumesubiri hii siku kwa hamu kwa sababu process za ununuzi tunazifahamu zimechukua muda mrefu, lakini finally nimpongeze sana bwana Y&P na wenzake kwa mwisho wa siku wameweza kusurvive competition na kuweza kuwa washindi wa hii tenda. Kwa hiyo kwanza niwakaribishe chuoni kwetu Mzumbe. Hapa ndio Mzumbe main campus. Tuna campus nyingine mbili na nyingine ya tatu inakuja kule Tanga hivi karibuni. Na hapa ndio ambapo mtafanya shughuli zenu main campus. Kwa hiyo pamoja na kuwapongeza, lakini niwatakie kila la heri kwenye kufanya execution ya kazi yenu. Huu mradi ni wa kimkakati kama ambavyo jina linasema hapo, Higher Education for Economic Transformation. Huu ni mradi ambao unataka kuangalia dhana nzima ya namna ambavyo elimu ya juu itashiriki au itacontribute kwenye kuhakikisha kwamba tunapata mabadiliko au mageuzi ya kiuchumi ya nchi hii. Ni mradi wa serikali wa kimkakati na tuko vyuo vingi, vyuo 14 basically mwanzoni, lakini sasa hivi tuna taasisi nyingine nyingi ambazo zinashiriki kwenye huu mradi. Huu mradi una nature kidogo ya mashindano kwa sababu tuko wengi. Kwa hiyo ni rahisi sana yule ambaye ana coordinate ambaye ni Wizara ya Elimu kuangalia nani ambaye anafanya vizuri zaidi kuliko mwenzake. It's so easy kwa sababu tayari tuko wengi. Sasa sisi Mzumbe tunataka na sisi ku catch up na group la wenzetu. Nisingependa sana tuonekane tuko nyuma sana ukilinganisha na wenzetu ambavyo wanakwenda. Kwa hiyo pamoja na kukupongeza Y&P na wenzako, lakini kutakia kila la heri kwamba kazi mtakayoifanya ni ya kimkakati. Kwa hiyo sasa interest yetu kubwa sana sisi kwanza itakuwa ni speed ya kazi. Speed ni kitu muhimu, jitahidi. Nadhani tumeongea kidogo, mmeshasema kwenye negotiations kwamba mtajaribu kufanya squeezing hata angalau tuweze kugain mwezi mmoja na nusu whatever. Mjitahidi sana, ikiwezekana even more than that, ili tuweze ku catch up na muda ambao tunadhani bado tuko nyuma kidogo.
Speed itakuwa ni kitu muhimu, na labda niwahakikishie tu kwamba tutakuwa sana jirani na nyie kwenye kuendesha hii contract. Tutaendelea kuwa karibu na nyie. Kipindi hiki ambacho mnaanza mambo ya design na kadhalika, mtegemee tu tutakuwa tunawapigia simu mara kwa mara, tunawatembelea mara kwa mara kuona mnaendeleaje, ili na sisi tuwe tuna kitu cha kuiambia bodi yetu ambayo ni baraza. Kesho tuna kikao cha baraza na nadhani tutakuwa na very good news kwao kwamba tumesha saini mkataba leo. Kwa hiyo leo ni milestone nzuri sana kwa upande wa management. Speed itakuwa ni kitu muhimu. Lakini pia tulikuwa na concern kubwa kuhusu tathmini ya mazingira. Actually ilikuwa kama imekwama vile kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tupate michoro ya awali ya kwenu ambayo itawasaidia wao kufanya tathmini na kukamilisha ile ripoti ya ESIA ambayo inatakiwa ni muhimu sana kisheria. Kwa hiyo tutaomba mtusaidie kwenye preliminary design pale tuweze kuwa na inputs nzuri kwenye ESIA ili tumalizie na ile kazi ya ESIA kwa ajili inatakiwa ziende sambamba. Kwa hiyo mtaangalia wenyewe, lakini nadhani bado sisi tutakuwa interested kuona kama mnaweza kutusaidia kuipush up na ile kazi iende. Kingine ambacho nitaendelea kuinsist kwa niaba ya management ni of course ni ubora. Nyie ni wataalamu, tungependa majengo ambayo ni very beautiful and attractive, functional, vizuri. Nyie ni wataalamu, mnajua yaendane na wakati wa sasa, the needs of the time. Tusije tukaacha chochote nyuma kwenye namna ambavyo tunatakiwa tu package mahitaji, na hasa mahitaji ambayo yanaendana na wakati.
Naam, hiyo ndo ilikuwa ni hafla ya utiaji wa saini kati ya Chuo Kikuu Mzumbe na kampuni ya Y&P Architect katika swala zima la kuhakikisha kampuni hiyo inatoa ushauri wa kitaalam katika swala zima la kusanifu na kusimamia miundombinu mipya Chuo Kikuu Mzumbe. Hii ni Lupogo TV na mimi ni Daktari Isaya Lupogo. Tuonane wakati ujao.
Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.